Upya na nchi zitageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo safi wa Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Utuhurumie. Utuombee. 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 Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati.
Mungu ni mwema na kila siku yake. Wao.
Inaishia hapo. Mungu ni mwema
kila wakati.
Mmechoka?
Hapana.
Mmekula mchana lakini?
Mmekula.
Maana sasa hivi ni chakula cha kiroho, cha kimwili mmekula?
Ndio.
Ai, sauti za kimwili mmekula jamani?
Ndio.
Ah, mgeukie mwenzako mwambie usimwogope padri, umekula? Mwambie mbona uso wako hujachangamka. Mungu ni mwema
kila wakati.
Maana kama mtu hajaamua kufunga, kufunga ni tendo la kiroho, kufunga sio diet. Kwa hiyo kama mtu hajaamua kufunga anatakiwa ale ili awe na nguvu ya kimwili, lakini roho iko ndani ya mwili. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaamua kufunga lakini hujala, hata nikifundisha kunisikiliza itakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo ndio maana nimeanzia hapo ndugu zangu. Ah, sasa umekula lakini rafiki yangu?
Nimekula.
Maana anza hapo mpaka saa 1 umekula? Nimekula. Mungu ni mwema kila wakati. Leo ilikuwa ni Dominika ya 30 ya mwaka B mwaka wa kanisa. Dominika ya 30 ya mwaka B mwaka wa kanisa. Na leo ndo rasmi tunaanza ndugu yangu semina yetu ya Bikira Maria na watakatifu. Mwambie mwenzako Bikira Maria na watakatifu.
Bikira Maria na watakatifu.
Yaani kuna mtu anaangalia daftari lake alafu mimi naomba ongea mwenzako Bikira Maria na watakatifu. Ngeukia mwenzako bwana, mwambie Bikira Maria na watakatifu.
Bikira Maria na watakatifu.
Mwambie tunaanza leo.
Tunaanza leo.
Bikira Maria na watakatifu.
Bikira Maria na watakatifu.
Tunaanzia hapo leo. Bikira Maria na watakatifu. Hiyo ndio semina yetu. Tutasafiri nayo wiki nzima tuangalie kwa undani nafasi ya huyu mama na watakatifu katika kanisa. Na kwa nini tuwe na watakatifu? Na mmojawapo ni huyu mama yetu Bikira Maria ambaye anapewa heshima kubwa kuliko watakatifu wote. Kwa nini tuwe nao? Kwa nini tuwe nao? Tuangalie vizuri ndugu zangu. Tuanze nyuma kidogo. Tuanze nyuma kidogo ya hii semina yetu Bikira Maria na watakatifu. Tuanze nyuma kidogo. Mwenyezi Mungu alivyotuumba, katekisimu ile ya utotoni kabisa ya Songea ilikuwa inaanza na swali la kwanza, kwa nini Mungu amekuumba? Unaikumbuka hiyo katekisimu? Ikajibu majibu mangapi? Manne. Hebu tuyajibu kwa pamoja. Kwa nini Mungu amekuumba?
Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuje kwake mbinguni.
Usichanganye hivi, cha kwanza kile cha kwanza. Usiseme Mungu ametuumba ili tumtumikie, tumjue, tumpende. Ah, usichanganye. Ya kwanza ni Mungu ametuumba ili Ya kwanza ni kumjua.
tumjue.
Ili tufanyaje?
Tumjue.
Ndio maana tuko hapa semina inakusaidia kumjua Mungu. Tumeelewana mpaka hapo? Ukimjua Mungu utafanyaje? Utampenda. Ukimpenda utafanyaje? Utamtumikia. Ukimtumikia Mungu inavyopaswa, baadaye utafika wapi?
Mbinguni.
Haya, muulize mwenzako, lengo la wewe kuishi ni nini?
Lengo la wewe kuishi ni nini?
Amesemaje?
Amesemaje?
Nataka niwe na hela. Amesemaje?
Mwenzako amesema.
Awe na gari? Nyumba. Lengo la maisha yetu ni nini ndugu zangu? Jamaa mmoja alitoka nyumbani amesafiri. Anasafiri, anatoka nyumbani. Kaandaa begi lake zuri. Unafahamu mabegi ya zamani yalikuwa yanaitwa Omega, unafahamu? Kaandaa begi lake zuri la Omega. Alibeba begi lake la Omega. Huyo huyo, huyo huyo. Mpaka stendi kubwa. Pale stendi kubwa ukianza kufika na begi, wale wasaidizi wale sio makondakta, wanaitwaje wale? Wale madalali, sio madalali, wana jina lao bwana. Wapiga debe, wale wapiga debe wanakuwahi. Wakikuwahi wanakupokea.
Sasa jamaa wakamwahi na begi lake la Omega amejitwika kichwani, wakampokea pale. Walipompokea wakamuuliza wapi? Singida. Anawaangalia machoni. Ni Dodoma? Machoni. Mamdogo Iringa? Machoni. Mamdogo nenda Dar? Machoni. Babati. Anawaangalia. Wakaanza tena kurudia, wakasahau. Unaenda wapi? Dar. Ni Moshi. Same. Korogwe. Handeni. Wakaona hii barabara huku sio. Wakarudi ya huku. Wapi? Makuyuni. Mijingo. Babati. Anaangalia hivi. Yuko na begi la nini? Omega. Singida wapi? Tabora, Mwanza, Bukoba. Wakaona kimya, anaangalia. Yule mpiga debe japokuwa tayari alikuwa ameshampokea Omega, akamrudishia Omega yake akampa. Kaanza kuogopa sikute ni mtu anaweza akatuchinja. Wakaogopa, wakamwachia begi wakaondoka. Lakini huyu amefika mpaka stendi na begi lake, hajui anasaidia maskini. Kristo anafunga tu. Sisi wa Kristo ni ili kuwa wataka. Hiyo ndio lengo la maisha ya Mkristo. Maisha yetu yanakosa maana bila utakatifu. Hilo ndio lengo. Kama unasafiri, lengo ukiulizwa unaenda wapi, unasema da, bila naenda Dar es Salaam, naenda Singida, naenda Iringa, naenda Mbeya, naenda Mbinga, naenda Bukoba, naenda Shinyanga. Anayesafiri anajua anapoenda. Ndio maana sasa utaandaa nauli, utaandaa begi, kwa sababu unajua unapoenda. Na Mkristo ndugu yangu, yote unayofanya, nikikuuliza jana yuko hapa aliyesali rozari jana. Kwa nini umesali rozari? Lengo ni nini? Mtu ajui. Leo asubuhi umeenda kanisani ndio. Na vipaji fadha leo jumuiya yetu imetoa vipaji. Lengo ni nini? Hajui. Sasa kwa nini? Maisha ya Mkristo lengo lake ni kuwa mtakatifu. Ukiwa mtakatifu, hiyo ndio tiketi, geti la mbinguni. Ukishakuwa mtakatifu ndio tiketi ya kuingia wapi? Mbinguni. Lengo letu ni kuwa watakatifu ndugu zangu. Ndio maana kanisa linapokuja kuwataja hawa watakatifu, tunapoambia Bikira Maria ni mtakatifu, tunaposikia watakatifu, somo wetu, Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, tunaposikia hawa watakatifu ni nini, wanakuambia kwamba lengo la wewe pia ni kuwa kama wao. Na je, inawezekana mwanadamu kuwa mtakatifu? Tuanzie hapo. Inawezekana mwanadamu kuwa mtakatifu? Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 2. Mambo ya Walawi, naomba mmoja anisomee. Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 2. Ujue kusudi la wewe kuumbwa kwako. Usisahau hiyo ndugu yangu. Mambo ya Walawi
19.
aya ya 2.
Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli
Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie.
uwaambie,
Na mimi leo nanena na nyie mlioko hapa St. Paul, kuwaambia, kuwakumbusha. Najua mnafahamu, lakini inawezekana umesahau. Ukumbuke leo, usisahau. Mungu anamwambia Musa, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie nini?
mtakuwa watakatifu
Mtakuwa watakatifu
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mtu asikwambie kwamba huwezi kuwa mtakatifu, na kati tokea Agano la Kale, tokea enzi ya Musa anawatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka nchi ya ahadi, anafika mahali anawaambia, waambie wana wa Israeli lengo lao ni nini? Lengo lao ni kuwa watakatifu, maana mimi Bwana Mungu wao ni nani? Mtakatifu. Maana walifika mahali wakasahau lengo. Walifika mahali wakasahau lengo. Akaambia wakumbushe hawa watu lengo la Mkristo ni kuwa mtakatifu, kwa sababu Mungu naye mwabudu ni nani? Ni mtakatifu. Mtu asikwambie kwamba huwezi kuwa mtakatifu. Hapana rafiki yangu, lengo lako wewe ni kuwa mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu kwa sababu Mungu tunayemwabudu nani? Mtakatifu. Maisha yasiyo na lengo ni kama mtu anayesafiri ajui anapoenda. Kwa hiyo utapanda gari lolote kwa sababu hujui unapoenda. Mkristo ajui anapoenda, Mkatoliki ajui anapoenda. Ukimuuliza kwa nini anasali ajui. Unasali, unatoa zaka, unatoa sadaka, unawasaidia yatima. Lengo lako ni kuwa mtakatifu, maana Mungu wako ni nani? Mtakatifu. Sasa ndio hapo tujue tokea mwanzo Mungu alivyoumba, aliumba akaona vyote ni vyema. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 unaona anguko la wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva. Mungu alivyotuumba, akatuumba, akatupa utashi. Mungu alitupa utashi ndugu zangu. Utashi wazazi wetu wa kwanza wakautumia vibaya, wakaambiwa kuleni matunda ya mti wote isipokuwa huo katikati usile. Sasa wenyewe wakatumia utashi vibaya. Nyoka akamdanganya Hawa, Hawa akamdanganya mumewe, wakala lile tunda. Walipokula mambo yakageuka.